Harmonize na timu yake ni moja kati ya wasanii ambao wametia kambi katika nchi tofauti tofauti mbali na Tanzania kwa ajili ya kufanya maandalizi ya album na ngoma zao ambazo zitatoka mwaka huu wa 2021. Sasa kama ambavyo tunafahamu, Harmonize yeye na timu yake walitia kambi pale nchini Nigeria, ndiko ambako wanafanya maandalizi album ya Harmonize pamoja na ngoma za Country Boy pamoja na Ibra TZ. Sasa akiwa pale nchini Nigeria kuna jambo amelinoti na akaamua kushare na mashabiki lakini pia wasanii wenzake kutoka hapa nyumbani Tanzania kwa kuwajuza kwamba kuna ule ukubwa ambao wasanii wa Tanzania wamekuwa wakijipa, wanajihisi kwamba wao ni wasanii wakubwa sana East Africa au Afrika nzima kwa ujumla, lakini mwisho wa siku kumbe kuna nchi zingine ukienda hata ngoma zao hazisikiki. Yaani ni kwamba wanakuwa wakubwa katika nchi zao ndo wanajiona making, lakini kuna baadhi ya nchi kama Nigeria tu hapo hawagongi ngoma zao katika klabu, katika sehemu maredio au sehemu zingine ambazo za burudani, mziki ambapo umekuwa ukipigwa. Jambo ambalo kuna baadhi ya mashabiki wamemuona kama mtu fulani snitch tu, lakini kuna baadhi ya watu wamemuelewa na wakamuunga mkono kwa kumsupport kwa kusema kwamba yes, ni wakati kwa wasanii wa Tanzania kuweza kufanya hata vitu vikubwa vya tofauti zaidi ili kuweza kuleta mtazamo chanya hata katika hizo nchi za watu wengine, ngoma zao zikawa zinachezwa. Kupitia Insta story yake aliweza kuandika bandiko fulani hivi ambalo ndio limeleta maneno yote hayo. Aliposti na kuandika, "It is funny, I have been in Lagos, Nigeria for 2 weeks going to the club just to know what's up about East African music. The only song ambayo nimeisikiliza ni Anajikosha and Sere ya Olakira featuring ZUCHU, tena vesi ya kwanza. On radio Attitude kwa heshima ya Awilo kwa sababu ni mpya bado huku, ingawa huko mpaka inachefua. Kainama is a banger, basi tunavyodanganyana kujiona wakubwa Afrika." Kapiga bonge la emoji la kucheka. And then akaendelea kuandika kwamba everybody can be a champion in this East African game. Ndugu wasanii, amka, follow your dream, huenda ukawa wewe, mambo bado kama Chege, ukweli mtupu. Akaja akaandika tena kwamba South Africa is a champion for now, African music ipo mikononi mwao, saundi yao imeshika kila sehemu. I see Singeli next, take it from me, ifiche itawasaidia kama kumbukumbu. Then akaandika mwaka huu ni mwaka wangu, akawa ameandika vile, akaweka na emoji za kushukuru. Tukirejea katika bandiko lake la kwanza ambalo aliandika, anasema it is funny, inachekesha sana. Nimekuwa hapa Lagos nchini Nigeria kwa wiki 2 sasa. Nimekuwa nikitembelea klabu mbalimbali kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa mziki wetu wa Afrika Mashariki. Kitu ambacho nimenote na nimekisikiliza, ngoma ambayo imekuwa ikichezwa sana ni Anajikosha ambayo ni wimbo wake, alafu kuna Sere ya Olakira ambayo amemshirikisha ZUCHU. Kuna ngoma inaitwa Sere ya Olakira. Olakira ni yule jamaa ambaye ngoma yake ilitamba sana inaitwa Maserati, amemshirikisha ZUCHU, imetoka ina kama views milioni 1 na laki ngapi hivi na wiki 2 toka imetoka. Kwa hiyo akasema ni ngoma ambayo pia inasikilizika, inachezwa sana kule club, na anasema ni ile verse ya kwanza ambayo ameimba Olakira mwenyewe, sio ile verse ambayo ameimba ZUCHU huko. Then akaandika kwamba Attitude kwa radio imekuwa ikichezwa sana, Attitude kama Attitude, na anasema ni kwa heshima ya Awilo kwa sababu Awilo ni legendary. Alafu anasema kwamba na ni kwa sababu bado ni mpya, ingawa huku Tanzania imekuwa mpaka inachefua kwa sababu inachezeka harusini, klabu, sijui wapi, ndio maana akasema mpaka inachefua. Then akasema kwamba Kainama is a banger, ngoma yake ile ya Kainama ambayo amemshirikisha Burna Boy pamoja na Diamond Platnumz, anasema ni kubwa, asikwambie mtu, ni moja kati ya goma ambalo klabu ambazo amekuwa akipita amekuwa akiisikiliza, na akasema basi tunavyodanganyana kujiona wakubwa Afrika. Then akacheka kweli kweli, alafu akaendelea kuandika kila mmoja anaweza kuwa mshindi au anaweza kuwa mkubwa kwa mziki wetu wa Afrika Mashariki. Ndugu wasanii, amka, fuata ndoto zako, huenda ukawa wewe, mambo bado, kama vile Chege alivyoimba katika wimbo wake ule wa mambo bado. Then akaandika ukweli mtupu, akaka ile emoji ya tembo. Anachojaribu kumaanisha Harmonize ni kwamba wasanii wakiwa hapa nchini Tanzania wanajidanganya kwamba wao ni wasanii wakubwa Afrika Mashariki, Afrika nzima, dunia nzima kwa ujumla, lakini ukienda tu hapo Nigeria kuna baadhi ya wasanii ngoma zao hazichezwi. Alichonote ni ngoma yake Anajikosha, kuna hiyo Sere ya Olakira, na ukizingatia Olakira ni Mnigeria, kwa hiyo pale ngoma inachezwa kwa sababu yupo nyumbani kwao, umeelewa? That's why akasema ni ile verse ya kwanza ambayo ameimba Olakira. Then akasema kwamba ngoma yake ya Attitude katika radio mbalimbali ndio imekuwa ikichezwa.
Kwa sababu bado ni mpya na kwa heshima ya Awilo Longomba, lakini pia ngoma yake Kainama ambayo alimshirikisha Burna Boy pamoja na Diamond Platnumz is a benga, inapigwa asikwambie mtu, ni bonge moja la dude. Na nadhani hapo tu ni kwa sababu labda yupo Burna Boy, kwa tukienda na maana ambayo ameanza nayo yeye, itakuwa ni kwa sababu kuna Mnigeria mwenzao ambaye ni Burna Boy amesikika katika ile ngoma. Kwa alichojaribu kumaanisha Harmonize, alikuwa akishare na wasanii wa Tanzania kwamba tutengeneze labda hit song, tutengeneze ngoma ambazo zitakuwa kali na tuweze kuzipenyeza katika nchi tofauti tofauti. Hapa nchini Tanzania ngoma za wa Nigeria zinapigwa, sikwambie mtu, ngoma za wa South Africa zinapigwa. Ndio maana hata kuna kipindi fulani kuna baadhi ya watu wadau wa muziki walikuwa wakilalamika na DJs wa klabu mbalimbali na radio station hapa Tanzania, wakiwaambia kwamba ukienda katika nchi zingine ngoma zetu hazipigwi kiasi hicho, lakini nyinyi mbona mnawapa airtime kubwa hawa wasanii kutoka nchi zingine, lakini tukienda katika nchi zao club na radio hawachezi ngoma zetu kwa asilimia kubwa kama ambavyo sisi wa Tanzania tumekuwa tukicheza ngoma zao na tukiwapa airtime ambayo mpaka mtu unashangaa kwamba yani Davido ametoa ngoma leo, lakini klabu zote za Dar es Salaam, sijui Arusha, sijui Mwanza, Dodoma zinapiga ile ngoma, sikwambie mtu. Hii inadhihirisha kwamba mziki mzuri haujalishi ni nchi gani utapenya. Nadhani tulizungumze katika ukweli, kwa sababu hata kuna ngoma zingine za Watanzania tumekuwa tukiona watu ambao wanaishi Marekani, wanaishi Nigeria, wanashare na wasanii wetu. Unakuta msanii ameshare kupitia Instagram page yake au Insta story kwamba ngoma yangu inachezwa nchi fulani. Kwa hiyo ni nadhani ni mziki mzuri, ukitengeneza mziki mzuri utapenya. Ila ujumbe wa Harmonize alikuwa akishare na wasanii wenzie kuwafahamisha kwamba tusijidanganye, tusiendelee kudanganyana kwamba Diamond Platnumz ni mkubwa Afrika duniani, Alikiba ni mkubwa Afrika duniani, sijui Rayvanny, sijui Jux, sijui nani, lakini ukienda huko nchi zingine hukuti ngoma yao ikichezwa. Ametolea tu mfano, ametembelea klabu nyingi pale Lagos nchini Nigeria kwa wiki mbili ambazo amekaa pale, anakuambia DJs hawapigi ngoma za Tanzania, East Africa. Basi kama sio Tanzania, angesikiliza ngoma ya Sauti Sol kutoka Kenya, angesikiliza ngoma ya Eddie Kenzo, angesikiliza ngoma labda ya msanii mwingine, angesikiliza ngoma ya Innoss'B kutoka Congo, lakini anasikiliza tu, anajikosha. Kwa mujibu wake anasema anasikiliza Sere na ni ngoma ya Nigeria ambaye amemshirikisha ZUCHU, lakini pia anasikiliza ngoma yake Attitude in radio station kwa sababu bado ni mpya, lakini pia anasikiliza ile Kainama ambayo mle ndani yupo Mnigeria ambaye ni Burna Boy. Hichi alichokiandika Harmonize, kuna baadhi ya watu wamekichukulia in negative way, lakini kuna watu wameona kama hivi Harmonize naye hiyo ngoma yake anajikosha ina ukubwa gani? Kwanza tuanzie hapo. Kuna comment nimeziona zinasema hivyo kwamba ina ukubwa gani, yani mpaka ikatupe jamba jamba eti oh, ndo inachezwa sana. Nani anayejua anajikosha? Attitude, nani anaijua huko? Nani anayemjua Awilo huko Nigeria? Kuna comments nimeona nikacheka kweli kweli, eti ni nani ambaye Nigeria anamjua Awilo? Eti oh, an attitude inachezwa kwa sababu ya heshima ya Awilo, unaona? So kuna wengine wamechukulia, wameanza kumtukana, wanasema hana lolote, alitaka tu kuwasema wasanii wenzie. Ina maana kweli Diamond Platnumz na ngoma zake zote kali, hakuna ngoma ambayo inachezwa katika club Nigeria? Watu wakawa wanauliza hivyo. Sijajua kwa nini amesema hivyo, lakini nadhani ni tafiti ambayo ameifanya akaamua kutoa ridhat ya tafiti yake ambayo ameiona. Sijajua kwa upande wako wewe utazungumziaje. Big shout out kwa wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Comment yako ni ya muhimu na ya msingi sana, drop alafu tutapita nayo. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema. Bye bye.